Wanatumia uwanja wa Uhuru. Tuna kazi ndogo ndogo zilizobaki za kumalizia, tuko zaidi ya asilimia 98 kwenye uwanja wa Uhuru. Tuna kazi ndogo ndogo tu za kumalizia, tulikuwa tuna issues kidogo kwenye changing rooms, na sasa hivi mkandarasi anafanya kazi saa 24 kuhakikisha zinakamilika ili Simba Day, Yanga Day zifanyike pale. Lakini kwa uhakika kabisa Yanga na Simba wote wameomba kutumia uwanja wa Uhuru kwenye ligi na wote tumeridhia kwamba uwe uwanja wao wa nyumbani. Ule uwanja ni bora, una pichi ya kisasa kabisa, ni nyasi bandia na ni nyasi ambazo zina teknolojia ya kisasa inaitwa shock pads. Hatutegemei mchezaji akicheza mle akitoka hapo anaumwa magoti. Ni uwanja mzuri na wa kisasa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha tunakamilisha uwanja wa Uhuru. Sasa shamba la bibi liko tayari, kazi kwao. Wakitaka wakafungane magoli 10 wao, wakitaka wakafungane matano wao, lakini uwanja uko tayari, kisingizio hakuna. Na uwanja wote tumeweka viti zaidi ya 20,000. Uwanja wa Uhuru unataa sasa hivi, shamba la bibi kinapigwa mchana, kinapigwa usiku. Mtu mwenyewe aamue anataka dozi ya mchana au anataka dozi ya usiku. Uwanja wa Uhuru uko tayari. Tumetengeneza vyoo vizuri, na mimi niwaombe sana ndugu zangu mtakaokuja kutumia uwanja wa Uhuru, tafadhali sana. Tumekarabati uwanja ule kwa fedha nyingi, zaidi ya shilingi bilioni 19. Tafadhali sana, usiingie chooni ukatoka na koki, usiingie chooni ukaharibu mabomba. Tutumie uwanja vizuri ili uwanja tuutumie kwa muda mrefu. Tusirudi kwenye zile zama viwanja vyote vya Uhuru vimefungwa, tunaanza kutumia choo za maplastiki pembeni, vyoo vya mobile. Tunataka uwanja utumike katika ubora wake. Usiingie pale na magazeti kwa ajili ya kutumia chooni, mifumo itaziba. Tumefanya ukarabati kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa mpaka siku tunaufunga mara ya mwisho kwa ajili ya kuukarabati, tumekuta vyoo vimeziba kwa zaidi ya asilimia 80. Uchafu hauendi mle ndani. Tumekuta makaratasi makubwa ya nailoni, tumekuta chupa za maji, tumekuta taulo, tumekuta yani vitu vya ambavyo vitasababisha mifumo ile izibe. Tusifanye hivyo tu, viwanja hivi vinakamilika. Benjamin Mkapa iko zaidi ya asilimia 90. Tuko sasa hivi tunakimbizana na pitch na tunarekebisha VVIP zikae vizuri. Uhuru iko tayari, viwanja vitakaporudi tuvitumie kwa busara. Hali kadhalika uwanja wa Arusha na wenyewe uko zaidi ya asilimia 87 na wenyewe utakuwa vizuri. Tutakapoanza kuvitumia tuvitumie vizuri ili vitumike kwa muda mrefu.
Labda utupitishe katika hili, lakini pia hongera kwa kushiriki zoezi hili la kumkabidhi Headmaster zawadi hii ya shilingi milioni 5.
Asante. Kwanza nimefurahi kwamba tumemkabidhi zawadi yake shilingi milioni 5 msanii wetu Headmaster. Headmaster ni msanii ambaye amechagua mwelekeo wa kutengeneza maudhui ya kuielimisha jamii, tena kwa mambo ambayo yanatupa changamoto kubwa sana kwenye jamii kwa sasa, masuala ya mmomonyoko wa maadili, uvunjaji wa sheria, kutoheshimiana na mambo ambayo kusema ukweli kama taifa tunahitaji kuyafanyia kazi kwa nguvu kubwa sana. Yeye ameamua kutumia kipaji chake cha sanaa kuhakikisha anaielimisha jamii. Kwa hivyo tunamshukuru na tunampongeza sana, na zawadi tuliyompatia sio kitu kikubwa sana. Shilingi milioni 5 sio kitu kikubwa kama ambavyo yeye anatoa mchango, lakini tulitaka tupate nafasi ya kutoa ujumbe kwa wasanii juu ya umuhimu wa kufanya sanaa ambayo inatusaidia kuaddress, kushughulikia changamoto ambazo zinatukabili. Lakini kwa wasanii niwaombe, najua sanaa ni biashara, sanaa ni ajira. Wasanii mnataka kipato, lakini tusiache kutekeleza wajibu wa kuisaidia kuishape jamii yetu. Wasanii ni kioo cha jamii. Sisi ndio tutakaoamua tuitengeneze sura ya Tanzania ya namna gani ndani na nje ya Tanzania. Tukiamua tutengeneze sura ya Watanzania waliokosa maadili, wasioheshimu sheria, wanaodhalilisha wanawake, wanaodhalilisha binadamu, wanaobagaza watoto, wasioheshimu serikali yao, tutafanya hivyo. Lakini tukae tukijua kwamba Tanzania ikiharibika, hata sisi wasanii na ndugu zetu na jamaa zetu wanaishi hapa hapa Tanzania, na sisi tuko ndani ya Tanzania. Kwa kama ambavyo nimekuwa nikizungumza na waandishi wa habari na waomba na wasanii, eneo la utengenezaji wa maudhui ni eneo kubwa na la kimkakati. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametuelekeza sisi Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo tusapoti eneo hili, tuwasapoti ili wasanii wetu wafanye kazi zenye viwango vinavyotakiwa, zenye ubora, zitakazokuwa ndani na nje ya nchi. Lakini lengo hasa ni kwamba eneo hili lichangie katika uchumi wa nchi yetu, katika maendeleo ya nchi yetu. Tunaanza kutekeleza dira ya maendeleo ya taifa ya 2050, dira ambayo imeweka ndoto kubwa za maendeleo kwa Watanzania. Katika eneo hili la sanaa Ni eneo mojawapo ambalo linategemewa kuchangia katika maendeleo haya. Sasa tusipoisaidia sekta hii ya sanaa, tutakuwa hatukufanya wajibu wetu ipasavyo. Kwa hiyo niwaombe sana wasanii, tuangalie mwelekeo wa kazi zetu, tujiulize maswali ya namna gani tunachangia kwenye taifa letu, pamoja na kupata kipato ama kutengeneza biashara kutokana na kazi zetu.
Labda mheshimiwa, mtu angejiuliza kwamba mmebezi kwa wanaotengeneza maudhui ya kuchekesha labda waigizaji, vipi kwa wasanii sasa wanaoimba muziki? Hata muziki pia inawafikia wanajamii kwa ujumla.
Tunawafikia wasanii wote kupitia kwenye mfuko wa utamaduni na sanaa. Tumeanza kutoa mikopo tangu miaka 3 iliyopita. Na hivi ninavyozungumza na wewe, kupitia utaratibu wa utoaji wa mikopo ambao Mheshimiwa Rais aliuelekeza mwaka 2021, mpaka leo tumeshatoa zaidi ya shilingi bilioni 14 kwa wasanii. Wasanii mbalimbali, wawe wa muziki, wawe wa maigizo, wawe wa vifaa vya nini kuchonga vinyago na vifaa mbalimbali. Tumeshatoa hiyo mikopo. Kuanzia mwaka huu tumeanza rasmi kuwafikia na content creators, watengeneza maudhui ya mtandaoni, ambao mpaka sasa tumeshawakopesha zaidi ya shilingi bilioni 3 ili ziwasaidie kununua vifaa kwa ajili ya kutengeneza maudhui yao na kuwezesha shughuli zao za uzalishaji wa maudhui. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amefanya kwa upande wake, sasa imebaki kwa upande wa wasanii wenyewe. Wanafanya nini? Mheshimiwa Rais pia amepanua wigo, tumeanza kuwakopesha na waandishi wa habari na wenyewe wafanye kazi zao vizuri, watengeneze habari zenye kuijenga nchi yetu, wao wenyewe wapate ajira, wapate kipato, lakini mwisho wa siku kazi zetu ziwe zina matokeo kwenye nchi yetu. Hatuwezi tukawa tuna nchi ambayo watu wanapotoshwa kila siku mitandaoni, wakati wasanii tunao, waandishi wa habari tunao. Watu wakipotoshwa mitandaoni wanakwenda kuharibu nchi. Haya yanayotokea leo ya watu kuhamasishana kwenda kuharibu miundombinu, kwenda kuharibu amani ya nchi yetu, ni matokeo ya aina ya maudhui ambayo tumeyaruhusu yapite kwenye mitandao yetu. Lakini tukiruhusu yapite maudhui ya kuambia vijana serikali imejenga reli, twendeni tukalime kwa sababu tutasafirisha mazao tuyapeleke kwenye masoko. Serikali imenunua ndege, twendeni tukawekeze kwenye utalii kwa sababu ndege zitaleta watalii, wakija waje watembelee maeneo yetu na sisi tutapata pesa. Serikali imejenga shule, twendeni tukasome, tuhamasishe vijana wasome, wapate ujuzi utakaowezesha kufanya uzalishaji. Twendeni tukahamasishe watu waende wakachangamkie fursa zilizopo kwenye uvuvi. Tunayo maziwa yetu, serikali inatoa mikopo kwa ajili ya watu kwenda kununua, kuweka vizimba kwenye maeneo yetu ya uzalishaji wa samaki. Serikali inajenga barabara ili tuweze kufikia maeneo mbalimbali. Tutengeneze maudhui ya namna hiyo ili Watanzania wazione hizi fursa. Nataka niwaambieni, vijana wengi ambao wanalalamika hawajui fursa zilizopo. Na naomba kurudia, serikali hata siku moja haiwezi kutengeneza taasisi kwa ajili ya kukandamiza watu. Taasisi zote zilizotengenezwa na serikali ni kwa ajili ya kuwawezesha wananchi kupiga hatua. Kwa hiyo ukiona kuna halmashauri ya wilaya, ukiona kuna mamlaka fulani, sijui kuna ofisi fulani, ni sehemu yako ya kwenda kupata huduma. Hata hapo polisi, ambapo watu wengi wanataka kutengeneza picha kama vile polisi ni maadui, polisi ni mahali pabaya. Polisi ni kwa ajili ya kulinda raia na mali zake. Wewe kijana ukiwa umelima vitunguu vyako, kama hatuna askari ambao watamdhibiti mtu mbaya anayetaka kuja kuiba vitunguu vyako, utapata hasara. Leo hii kuna vijana unasikia matukio, kijana kachukua panga anakwenda kuwakata ndugu zake. Mmesikia tukio la karibuni, kijana kaenda kumuua baba yake, kaenda kumuua mjomba wake. Yule angeachwa angeenda kumaliza na watu wengine. Unakuta mtu kachukua silaha anakwenda anaanza kupiga watu. Ndio maana polisi wapo. Kwa hiyo tusiwaone askari kama maadui. Askari wako kwa ajili ya kutuhudumia na taasisi nyingine nyingi za serikali.
Mheshimiwa, na swala la michezo. Jana.